Zoezi la upandaji miti katika shule hii ya Mtule, mkoa wa Kusini Unguja. Zoezi hili linaongozwa na taasisi ya Together na Samia na zoezi hili litakuwa ni mwendelevu katika mkoa huu wa Kusini Unguja na Zanzibar kwa ujumla. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujua zoezi hili litafanyika vipi na litamalizikiaje. Mimi ni Mansur Hamadi Hamisi, nyuma ya kamera nipo naye Bogo Uledi.
Hili ni zoezi la kwanza la taasisi ya Together for Samia, zoezi lijulikanalo kwa jina la Soma na Mti Zanzibar. Taasisi hii ya Together for Samia imeanzishwa mwaka 2021 iliyobuniwa na vijana wazalendo kwa lengo la kuwaunganisha vijana wa Kitanzania katika kujitolea kujenga nchi yao. Mpango huu wa Soma na Mti Zanzibar una lengo la kuhakikisha kila skuli ya Zanzibar inakuwa ya kijani itakayosaidia kuimarisha mazingira ya skuli na eneo nzima linalozunguka skuli hiyo. Aidha, litawasaidia kuwakumbusha vijana hasa wanafunzi juu ya utunzaji wa mazingira na umuhimu wake kwa jamii na taifa kwa ujumla. Ufunguzi wa zoezi hili lilipatiwa baraka na kufunguliwa na mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja, Mheshimiwa Galos Nyimbo. Taasisi hii ya Together for Samia katika mpango wake huu wa Soma na Mti Zanzibar imedhamiria kupanda miti 20,000 kwa kila mkoa katika hatua hii ya kwanza. Akimkaribisha mkuu wa wilaya Kusini Unguja, mwenyekiti wa taasisi ya Together for Samia ndugu Slim Salim Mohamed amesema taasisi yao imeanzisha mpango uitwao Soma na Mti Zanzibar wenye lengo la kuwaelimisha vijana hasa wanafunzi umuhimu wa mazingira.
Wanafunzi hawa wa darasa la form 1 watapanda miti hii leo, watakuwa nayo kwa kipindi chote ambacho watakuwa shule, watakuwa naihudumia miti hii. Lakini pia kuna ushindani ambao tutaufanya kwa kila mkoa, kila wilaya na kila shule. Kwa hiyo huu ni ushindani kwa ndugu zetu wanafunzi hao.
Amesema taasisi imeamua kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kivitendo katika juhudi yake ya kuweka nchi katika ustawi mzuri wa kimazingira.
Kwa sababu sisi kama vijana tumekuwa tukimuona kila siku amekuwa mbele kupambania maslahi ya vijana. Kwa hiyo kama sisi vijana anatupambania, kwa nini sisi vijana tubaki nyuma? Ndio maana tumesema sisi vijana wapenda maendeleo tunaungana na jemedari wetu wa maendeleo Daktari Samia Suluhu Hassan ili na sisi katika nchi yetu tuweze kutoa mchango wetu. Kwa hiyo huu kuungana na Daktari Samia Suluhu Hassan tumevutiwa na upenda maendeleo wake, ni mwanademokrasia, mpenda amani. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetuvutia, lakini ni mtu ambaye amekuwa akisimamia maslahi ya vijana. Ndio maana sisi kama vijana wa Kitanzania tumeamua kuungana na Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio sababu kuu ya sisi kuungana naye.
Akitoa salamu zake katika hafla ya zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Mheshimiwa Galos Nyimbo amesema uongozi wa mkoa umeamua skuli zote za dahalia zilizomo mkoa wa Kusini Unguja zianze kujiandaa kutumia nishati mbadala katika shughuli zao za mapishi.
Hivi sasa hivi tuko mbioni kuhakikisha mapishi ya kuni basi, na tushazungumza na NGO mbalimbali.
Amesema lengo la uamuzi huo ni kuyalinda mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti unaopelekea uharibifu mkubwa wa mazingira mkoani mwao. Amesema wanafunzi hao wa skuli ya sekondari ya Mtule waliobahatika kuhudhuria katika zoezi hilo kulinda miti hiyo walioipanda kwa faida yao na vizazi vijavyo. Zoezi hilo la upandaji wa miti skuli ya sekondari Mtule imepandwa miti 300 ya aina mbalimbali ikiwemo ya matunda.